Ubaguzi ndani ya familia ya kifalme. Ubaguzi huu umeanza lini ndani ya familia ya kifalme ya Uingereza? Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isa Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Leo King Harry anabaguliwa na kuonekana kama mtu ambaye hana maana yoyote katika jumba la kifalme ndani ya Uingereza. Kisa mke wake Meghan, ambaye baba yake ni mzungu na mama yake ni mweusi, yaani ni chotara, sio mweusi kabisa kama mimi. Ubaguzi umeanza lini ndani ya ufalme wa Uingereza? Inaonekana wazi ya kwamba ubaguzi umeanza muda mrefu sana katika familia hiyo, na ifahamike ya kwamba Waafrika walikuwepo Ulaya muda mrefu, takriban kwa muda wa miaka 711 AD. Moors, kabila la watu weusi kutoka Afrika Kaskazini, hasa kutoka nchi ya Morocco, ambao historia inatuambia kuwa watu hawa walitawala nchi za Ulaya kama vile Ureno na Spain kwa miaka takriban 700. Kabila hili lina mchango mkubwa wa kukua kwa ustaarabu na utamaduni Ulaya, japo wengi hawafahamu kuwa watu hawa waliishi Ulaya kutokea Afrika. Moor walijulikana kwa rangi za ngozi zao kuwa nyeusi. Hata vitabu na maandiko ya wakati huo yalisadiki hilo. Hata mwandishi nguli wa karne ya 16 William Shakespeare alitumia sana neno Moor kuzungumzia watu weusi. Mwandishi huyu mashuhuri na mwanahistoria Chancellor Williams anasema kuwa Moor halisi ni kama watu halisi wa Misri, walikuwa weusi na hawakuwa Waarabu kama walivyo leo. Hata maandiko yenyewe ya Waarabu yanamuelezea mfalme wa Moors Yusuf ben Tashfin kuwa alikuwa mweusi na mwenye nywele nyingi. Hata Ulaya katika makumbusho yao Moors huonyeshwa zaidi katika maumbile ya Kiafrika kama nywele nyingi zilizosokotana, midomo mipana, pua zilizolala na pana, sura za mviringo na aghalabu pana. Na kuna Waafrika walifanya kazi katika majumba ya kifalme, na hata aliyemsindikiza Christopher Columbus alikuwa ni mtu mweusi. Hii ina maana ya kwamba mtu mweusi alikuwa Ulaya kwa muda mrefu sana. Tena kuna watu weusi wengi walikuwa wanaishi kwenye majumba ya kifalme, na kuna watu weusi wengine walizaa na familia za kifalme. Meghan alikuwa ni mwigizaji. Amezaliwa mwaka 1981 huko nchini Marekani, Los Angeles, California. Mwigizaji huyu ana rangi mchanganyiko. Mama yake anaitwa Doria Ragland na baba yake anaitwa Thomas Markle, ambapo mzazi wake ni mzungu mwenye asili ya Uingereza. Na mwanamitindo Meghan alianza kuigiza mwaka 2002 mpaka mwaka 2017. Amelazimika kuondoka katika jumba la kifalme yeye na mume wake kwa sababu za ubaguzi wa rangi, wakidai kwamba ni mtu mweusi, hivyo hakupaswa kuolewa kwenye familia ya kifalme. Na Meghan akiwa anahojiwa na Oprah Winfrey alisema ya kwamba alitamani kujinyonga kutokana na kashfa ya ubaguzi wa rangi ndani ya jumba la kifalme hapo Uingereza. Mke wa mwanamfalme wa Uingereza Meghan Markle amesema kuna wakati alitamani kujiua ndani ya kasri la kifalme la Uingereza kutokana na ubaguzi wa rangi aliyofanyiwa. Amesema kulikuwa na mjadala wa kiasi gani mwanaye atakuwa mweusi, na hilo limepelekea asipewe hadhi ya mwanamfalme. Mjukuu wa Malkia Elizabeth, yaani Prince Harry, na mke wake Meghan walihojiwa na Oprah Winfrey. Kwenye mahojiano hayo, Harry na Meghan wameeleza jinsi walivyonyanyaswa na familia yao ya kifalme mpaka wakaamua kujitoa. Ubaguzi wa rangi na kutaka kujiua ni baadhi ya mambo waliopitia, na Meghan, mke wa Harry, ana asili ya Afrika. Anasema familia ya kifalme ilitoa maneno ya kibaguzi kwa mtoto wake ya kutaka kutompa hadhi ya kuwa prince. Na Harry pia anasema familia yake ya kifalme iliacha kumpa pesa na ulinzi, akawa anatumia pesa alizoachiwa na mama yake Princess Diana.
Kasri la kifalme la Uingereza liliitisha kikao cha dharura kufuatia madai yaliyotolewa na mwanamfalme Harry na mkewe Meghan Markle. Wawili hao wameeleza kuhusu changamoto za ubaguzi wa rangi, afya ya akili na vyombo vya habari walizokumbana nazo wakiwa nchini humo. Japo wakati mwingine kushambuliana ufalme wa Uingereza ni kuandaa kifo. Ni hatari sana mwanamfalme kukosoa mfumo uliomkuza na kumlea, na inaweza kumwingiza matatizoni wakati mwingine. Sio Afrika tu, hata race nyingine tofauti na Caucasian hawataki. Walimua Princess Diana, mama yake, na huyo Harry kwa sababu hizo hizo, yaani historia ni kama inajirudia vile. Wazungu walivyowajinga wanambagua Meghan kwamba eti ni Mwafrika. Sasa huyu Mwafrika gani hapo? Kisa mama Mwafrika na baba mzungu? Ubaguzi mpaka kwenye jumba la kifalme. Shame on them. Na kwa ujinga wao wanapanga mpaka kumuua. Wazungu wabaguzi, badala kumshukuru Mungu wao wanaleta ubaguzi wa kizamani. Lakini sio hivyo tu, kuwa huyu Meghan ni mtu mweusi wa kwanza kuingia katika jumba la kifalme la Uingereza, haswa kwa karibu kiasi cha kuolewa na mwanamfalme. Hapo nakataa. Miaka ya zamani, malikia aliyefahamika kama Malikia Charlotte, mama yake alikuwa anaitwa Aurana, alikuwa mweusi au alifahamika kama Moors. Aliolewa na King George wa tatu wa Uingereza mwaka 1761. Huyu malikia alikuwa ni mtu mweusi, yaani wazazi wake wote wawili walikuwa ni weusi. Walimuelezea kama true mulatto. Alikuwa na pua ya Kibantu, yaani pua pana, na lipsi za midomo yake zilikuwa nene. Na hilo jambo ufalme wa Uingereza ulilificha, likawa jambo la siri sana mpaka mwaka 1999 lilipokuja kujulikana rasmi. Malkia Charlotte alifanikiwa kupata watoto 15, na mmojawapo kati ya hao alikuwa ni Prince, yaani mwanamfalme, alikuwa anafahamika kama Prince Edward. Huyo alikuja kuwa ndiye baba yake na Queen Victoria, bibi yake na Queen Elizabeth wa pili wa Uingereza. Kwa hiyo basi damu ya mtu mweusi imekuwepo ndani ya familia ya kifalme ya Uingereza miaka na miaka. Meghan Markle sio mtu mweusi wa kwanza kuwepo ndani ya jumba la kifalme, isipokuwa historia hiyo ilikuwa inafichwa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi, kumbagua mtu mweusi kuwa hafai kwenye jumba la kifalme la nchini Uingereza. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele na milele. Amina. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kwa kuandika Rich Voice Official.